Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezo mzuri kabisa wa fainali ambayo ilikuwa ni dabi kati ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Amani ndani ya Zanzibar umeweza kumalizika kuwania kombe la Mapinduzi mwaka 2021 kwa Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa magoli 4-3 kwa mikwaju ya penati. Simba Sports Club wao waliweza kukosa mikwaju miwili ya penati iliyopigwa na Meddie Kagere uliogonga mtambaa panya na Farouk Shikalo akicheza mkwaju uliopigwa na Joash Onyango, wakati Dar es Salaam Young Africans penati yake ilikoswa na Tonombe Mukoko na hivyo kufanya mikwaju hiyo kuwa 4-3 na Dar es Salaam Young Africans kuweza kukabidhiwa kikombe chao baada ya kuibuka na ushindi huo wa magoli 4-3. Kicheko na furaha imekuwa kwa wana Dar es Salaam Young Africans ambao wameweza kunyakua kikombe cha kwanza kwa msimu huu wa mwaka 2021. Je, hii itakuwa dalili njema kwa ajili ya kuendea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara? Basi tuweze kusubiri tuweze kujua Dar es Salaam Young Africans watakuwa wamevuna kitu gani. Hongereni Dar es Salaam Young Africans kwa kuchukua kikombe hicho cha kwanza kwa mwaka huu wa 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.